Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, dunia ikiwa na viumbe wakubwa kama tembo, kwenye bahari kuna viumbe wakubwa, kuna kobe wakubwa kuliko hata ng'ombe anayepatikana huku nchi kavu. Lakini kuna kubwa zaidi, baba lao na mama lao anaitwa nyangumi. Wakati wengi tunamfahamu nyangumi, lakini wengi tunafikiri nyangumi ni samaki. La hasha, nyangumi ni mnyama, lakini ni mnyama mkubwa zaidi katika dunia. Wacha nikufahamishe kuhusu nyangumi, mambo yatakayokushangaza. Mwishoni utaniachia maoni au comment, utasema kipi kimekushangaza zaidi kuhusu kiumbe nyangumi. Unaambiwa nyangumi wako wa aina mbili, wako wanaoitwa baleen whales na wako wanaoitwa toothed whales. Baleen whales ni nyangumi wasiokuwa na meno, badala yake wana michirizi kama brashi katika midomo yao ambayo huitumia kunasa kitoweo chao. Toothed whales wana meno kamili katika midomo yao na huyatumia meno yao kunasa kitoweo chao, lakini wote hawa hawatafuni wakisha nasa, bali hutumia tu kunasa, lakini wakisha nasa wanameza kizima kizima. Unaambiwa kisayansi nyangumi anaitwa Cetacea. Nyangumi ni carnivorous, ni mnyama mla nyama, anakula wanyama wenzake. Nyangumi anaweza kukua mpaka akafika urefu wa futi 100 na upana wa mpaka futi 80. Unaambiwa urefu wa futi 100 ni sawa na urefu wa mita 30. Nyangumi anaweza kuwa na uzani wa mpaka tani 200. Haujanisikia vibaya, tani 200. Nyangumi huyo. Nyangumi wanapatikana katika kila bahari, lakini wako wa aina tofauti tofauti katika kila bahari. Nyangumi vyakula vyao ni pamoja na samaki dolphin, lakini pia samaki orca, lakini pia kobe wakubwa na kila aina ya samaki wanaopatikana baharini wanaoweza kulika, yani planktons. Unaambiwa nyangumi mmoja anahitaji tani 3.6, yani kilogramu 3600 kama mlo mmoja kwa siku. Acha kabisa. Unaambiwa kuna aina ya nyangumi ambao wana mkonga, yani tusks, kama ilivyo kwa tembo, na mkonga huo hutoka ndani ya mdomo wake na kwenda nje mpaka mita 3 ukiwa umetangulia mbele ya kichwa chake. Mkonga huo hutumika kama inavyotumika mikonga kwa tembo. Kati ya hawa wenye brush, yani baleen whales, na wale wenye meno, yani toothed whales, unaambiwa hawa wenye brush midomoni, yani baleen whales, wao ndio wakubwa zaidi, na hata blue whales, nyangumi mkubwa zaidi wa blue, yuko kwenye kundi la wale wenye brush wasiokuwa na meno. Nyangumi wanawasiliana na wana lugha yao. Unaambiwa nyangumi huwasiliana kwa sauti za chini chini ambazo hutembea ndani ya maji na husafiri mpaka kilomita kadhaa umbali. Nyangumi waitwao humpback whales wanaongoza zaidi kwa mawasiliano ya aina hiyo, ambapo huwa wanaimba hata nyimbo, ambapo husikilizana kupitia nyimbo wanapoitana, na nyimbo hizo husafiri maili mpaka 15 umbali.
Kommt nochmal, bleib mal stehen.
Nyangumi ni moja ya viumbe ambao husafiri wanapohama umbali mrefu zaidi, ambapo historia inaonyesha nyangumi huhama kwa kusafiri kilomita 16,000. Baadhi ya nyangumi akiwepo Arctic bowhead whales, nyangumi wa sehemu za Arctic, wanajulikana kuishi muda mrefu zaidi wakiwa na uwezo wa kuishi mpaka miaka 200. Baadhi ya nyangumi wako hatarini kutoweka, akiwemo blue whales, nyangumi wakubwa zaidi, lakini pia right whales pamoja na fin whales. Nyangumi waitwao sperm whales walishapotea kabisa kwa sababu ya uvuaji wa nyangumi kibiashara. Mkonga wa nyangumi unaweza kuwa mpaka urefu wa mita 3 2 na unatumika kama unavyotumika kwa tembo, lakini nyangumi jike hana na ni dume tu ndio wanao. Baada ya kufahamu kwa kina kuhusu nyangumi, hebu tuambie nini haswa kimekushangaza, nini ulikuwa hukijui na leo umekijua, nini unahisi kama huamini kabisa kama ni kweli? Ukisha tuambia katika sehemu ya maoni, tangulia kugonga like, na kama hujasubscribe basi fanya hivyo hima, usipishane na mambo mazuri.